Wa Global TV, hii ni nusu kweli nusu utani, kwa mara nyingine tena ndani ya simu yako. Leo nina kubwa zaidi na tamu kwa ajili yako. Ndani ya mjengo ninaye LINEX. Utakwenda kufahamu mambo mawili matatu kuhusiana na LINEX, lakini kubwa moja ni kwamba LINEX kafunguka mwenyewe, hawezi kufanya mapenzi. Sentensi ijaisha. LINEX hawezi kufanya mapenzi na atamalizia mwenyewe. Lakini pia utapata kufahamu ikitokea leo hii wasanii wa Bongo Flava wakaanza kupigana, yani tukasema piganeni, LINEX atamkimbilia nani? Utakwenda kufahamu siku ya leo. Sitaki niwe na maneno mengi. Cheki hii. LINEX, yeah. Baba, mambo yanaenda kaka, nakukubali kishenzi, nakuelewa
Niambie. Kama kawa. Na asante. Kama unikubali kweli aminia. Kama unikubali kweli aminia.
bro. Vipi mwanangu, mpaka mwanikazia
Na kukazia vipi bwana? Sina kweli, nimekwambia kama unakubali aminia, yani kwamba kama unakubali.
LINEX mnyama kaka, nipe tano.
Niambie.
Unajua moja ya maisha yangu nilikuwa nawaza siku moja nije nikushike tu nilizike aisee.
Kweli?
Kaka nikuhagi bro. LINEX mnyama.
Mbona kama unanichomea?
Hamna bro, yani mimi nakukubali, yani nakuelewa, heshima yako kaka, heshima yako. Kaka kuna dude moja hivi. Yaani leo ukipiga kesho likisikika kama jipya. Singaya mtima wanje rudi nyumba. Ngone ne. Kaka kidogo tu, yani kidogo tu wana tukusikia kidogo tu.
Ni kama nililuka majivu na kukanyaga moto. Tatizo langu mimi na we haunaga msimamo, safari ya kulia unaenda kushoto, mtu tamaa ya pesa na vito. First time I met you, nikaona one like you, no one like you. Una data unapagawa nama, wanakufa watu nazika tunasahau.
Wanakufa watu wanazika tuna kaka wewe una hatari.
Tunazika tunasahau.
Sasa kaka, yani kuna issue moja yani nimeisikia mimi nikasema lazima nikutafute nikupate bro tuongee. Wimbo ni wako.
Mambo ya issue tena.
Wimbo ni wako.
Of course.
Wako kabisa. Kaka wewe yani kuna sifa yani kwamba ukichukua wimbo wa mtu ukiupiga kama ule wa nani ule uchukuaga ule wale nani wa Kigoma huu aloandika nani? Bro mbona kama atakuondoka huu aloandika Mwasiti huu.
Hebu achana hizo story, mimi sitaki kuzungumza.
Lekadutigite.
Ume
Lekadutigite. Msanii gani unahisi mkipigana wewe unaweza ukampiga bro?
nimpige vipi?
Yaani ngumi yani.
Au Bele nani namuweza?
Nani unamweza?
Bele namuweza.
Ukikutana naye
Kwanza saizi ana kitambi yule Bele, mimi namuweza kabisa.
tayari hamna chapaki wala nini.
Yule na anachezea mitama vizuri kabisa mchana kwa upo.
Yaani Bongo Movie unahisi msichana gani ile ni unamtamani kishenzi yani?
Wapi Bongo Movie?
Bongo Movie.
Hapana, sina.
Wote yani
Sina kwa sababu wote mimi ni washikaji zangu tu kawaida. Kwa sasa siwezi kufika level ya kuwatamani kufanya nao mapenzi. Siwezi kufika level ya kuwatamani kufanya nao mapenzi au kuwa na mahusiano nao kwa sababu ni washikaji zangu. Na tunaheshimiana nini?
Kufanya nao?
Heshimiana nini?
Kufanya nao?
Yaani siwezi kuwatamani kufanya nao mapenzi kwa sababu ni watu ambao tayari wameshakuwa ni marafiki zangu na tunaheshimiana. Kwa hiyo hakuna hata ninayemtamani kuwa awe mwanamke wangu.
Kaka la kaka. Ni kama nene kaka, oya mwana bwana huyu alikuwa LINEX mwanangu.
Unanicholea
Bro, brother, hatujamaliza lakini kaka. Lekadutigite. Kaka. Kaka, ndio naenda hivyo. Bro, nipo chini ya miguu yako bro, njoo bwana. Njoo, oya kaka. Haina noma.
Yeyo, huyu alikuwa ni LINEX. Leo ninaye nikiwa na wewe na jamini, sitaki mademu wa mjini, nipe baby. Sasa yeye bwana kadhihirishia umma kwamba kile anachokiimba ndicho anachokiishi. Kwenye wimbo wake huo akasema akiwa na yeye anajiamini, hataki mabwana sijui ya mjini, hataki nyumba magari, anataka mapenzi ya kweli. Sasa hilo kadhihirisha, unaambiwa Hamisa Mobetto wakati yupo ana perform na Christian Bella kwenye hiyo show fulani hivi, Aitokea mbaba anatoa midola. Angalia reaction. Angalia reaction. Just look the reaction of hotel management in Hamisa Mobetto.
Aha. Hapa ndo ameanza. Mwangalie baba, hizo ni dola dola hizo. Angalia, eh? Angalia, angalia. Hamisa hata ateteleki, ateteleki. Eh? Anamwagiwa dola hata ashtuki. Hizi dola angekuwa anarushiwa mtu kama Ambaruti. Si angetupa mic akaokota haya madola. Sasa ikaenda ikaenda, si unajua hela zikidondoka chini, panatokea watu wakuja kuokota zile hela. Ndio nikasema kweli mtu mweusi aache asili yake. Huwezi amini, paitokea vijana wanakuja kuokota zile hela. He? Christian Bella naye asichanganyikiwe. Yaani akaacha kuimba, akaongea na wale waokotaji hela. Nakupa maneno ambayo alikuwa anaongea nao. Cheki hapa. Huyo anakuja huyo. Kaokota. Unahisi hapa Bella alikuwa anaongea maneno gani? Hapa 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 hapa. Yaani mimi nahisi kama vile ilikuwa ni nyie nimeshazihesabu hizo. Mkifika kule backstage msiende popote, tusubirieni tunakuja mimi na Hamisa Mobetto. Au basi Hamisa atakuja tu baada ya show.